Ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Nadhani Nasla chumba umekiona.
Nimekiona, nimepapenda, pana utulivu.
Yaani kwa kifupi hii nyumba haina bugdha, haina ghadhabu wala matatizo. Light here utaishi kama mfalme.
Ehe, na huyu unamwona hapa kwenye madevu unaweza ukashangaa huyu ni nani? Ndio yule ndugu yangu niliyekwambia. Baba mmoja mama mmoja mapacha. Usiniangushe, nimekwambia mapacha usiniangushe.
Sawa sawa. Yaani kwa kifupi naitwa Sura ya Babu au Mambwende. Akitoka huyu nafuata mimi.
Mbona mzee sana sasa huyu?
Twins. Na
Amna nini shida tu za hapa na pale. Unajua huyu anapenda sana kuvaa nguo za marehemu baba. Hizi nguo za faza zote kutokana na nini kamlisisha yeye tu nguo. Kwa hiyo nikasema muacheni na nguo zake.
Ana nguo za baba.
Na kofia hiyo.
Kwa everything is cha baba.
Kwa hiyo karibu sana.
Wewe vipi mwenzangu? Eh? Yaani mimi nilijua tayari umeshakwenda hospitali. Na licha ya kwenda hospitali utakuwa tayari umeshaanza kupata na huduma. Kumbe upo nje. Eti upo nje. Sasa unasubiri nini hapa?
Lakini mume wangu, tumeshaelewana ndani, tunaenda wote kliniki. Unakumbuka mwezi uliopita umeniambia tutaenda wote mwezi huu? Leo tena unaanza kunikataa. Mimi sitoenda kutibiwa kama we hauendi.
Hebu sikiliza. Cha msingi kwanza unatakiwa ujiongeze. Wewe unashindwa nini kwenda hospitali alafu ukawaambia manesi kwamba mimi mume wangu hayupo kwenye mkoa huu? Si wanakuhudumia tu hapo. Unarudi. Vitu vingine tunashindana vya nini mke wangu?
Unajua kliniki ni muhimu mume wangu. Kwani unanifanyia hivyo? Huko manispaa utaenda, lakini sasa hivi twende mara moja unapimwa afu unaondoka unaniacha mimi pale. Usinifanyie hivyo lakini.
Asante.
Unatakiwa hapa sasa utugee kodi ya miezi 6.
Sasa miezi mitatu.
Wewe mbona wewe vipi wewe?
Sasa mbona siwaelewi? Miezi 3 au miezi 6?
Miezi 6 mamangu.
Miezi mitatu.
Kwa nini umepagana nini na yule? Mbona kwa nakana mtolea macho afu unaweza kulopoka unaongea ujinga? Miezi 3 vipi sasa?
Amna, nikwambie kitu.
Wewe.
Basi sawa, haina shida, malizana naye. Malizana naye.
Au sawa basi tu kwani. Basi miezi 3 basi tupe wewe miezi 3 haina shida pia.
Yaani kwa kifupi, kwa hiyo miezi mitatu kodi itakuwa ni shilingi 20,000 20,000.
Wewe bana, wewe mbona haribu wewe babu wewe?
My God, mimi nimeingiwa na nini mimi?
Sasa nijue shilingi ngapi? 30,000 au 20,000?
Dada, kodi ni shilingi 30,000. Hiyo miezi 3 itakuwa ni shilingi 90,000. Huyu ni mlopokaji, muda mwingine nitakwambia baadaye nini shida yake, ila ni mlopokaji.
Limenitoka yani kwa kifupi yani. Na anajua jinsi ya kucoblest. Yeah. Tutapokea.
Na unategemea kuingia lini?
Mimi hata jioni ya leo naweza nikaingia.
Karibu kwako.
Yani welcome to the home. Feel at home. Anatoa.
Yaani wewe ukilipa hiyo pesa, yani hapa wewe kwako.
Kwa
Nimkabidhi nani hapa?
tukabidhi sisi wote.
Lete tu kwa kaka. Lete kwa wewe nini kaka nani? Tulia basi mambo. Unaposimama wewe kama mdogo mtu, nisikilize mimi kaka mtu.
Sawa. Akisi inakuja kwangu afu unapita kwako.
Wewe bwana wewe, mbona kwa hivyo? Lete kwa kaka ina shida.
Wewe naye mbona
Bana. Bwana kaba basi bwana.
una kimumwe na hela wewe bwana.
Lete hiyo.
Unatia mate hela, unasikia gundo.
Sawa 90,000 eh? Haina shida. Wewe karibu sana.
Na maswala ya choo, yani usafi tuachie sisi, maswala ya kufagia uwanja tuachie sisi. Sisi wenye nyumba ndo tutajua tunafagia na kudeki choo. Wewe kazi yako ni kuishi tu.
Sikia wewe, tumeshaongea ndani kwamba mimi nakwenda manispaa, nina kazi kibao za kufanya, eh? Ambazo hizo kazi ndo zinakufanya wewe nikulee na tuishi mjini. Unataka nini? Sikia bwana, mimi napokuambia niko busy na kazi, maana yake mimi niko busy na kazi. Wewe angalia, jana tumezungumza majukumu mangapi ambayo mimi natakiwa niyasolve hapa ndani nikiwa mimi na wewe. Wewe unasahau hatujatumiwa mzigo na mama Zegere, eh? Tunafanyaje kama mimi sijakuwa busy?
Juzi naye akulaya akatuma nini? Natakiwa nifanye kazi. Tena kazi ambayo itakayotunufaisha mimi na wewe. Wewe unielewi wapi hapa? Nenda. Sasa hapo ugumu uko wapi? Mtu unatakiwa unakwenda unasema mume wangu hayupo mkoa huu. Kama wakuelewi unaweza ukasema tu mume wangu ambaye mwenye hii mimba ameshakufa. Wanaifanya tu hiyo kazi.
Wewe uko sawa?
Hey. Kwani nimeongezungumza kitu gani kibaya hapa?
Yaani kazi ya chooni kupiga deki, huyu demu asipige deki, tupige sisi. Mwanangu uko sawa Mambwende?
Sasa hiki choo kina uchafu gani sisi mpaka yani tusipige deki, tusifagie uwanja?
Mbona unarahisisha Mambwende? Kwani kuna kitu gani kwenye akili yako baba?
Mimi
Tulia basi, kuna vitu vingine vikupite.
sawa yani.
Umesikia dada? Swala la usafi tutasaidiana. Kiukweli kabisa, huyu mlopokaji tutasaidiana. Au nitafanya hata peke yangu, hiyo pia haina shida. Nitafanya kama nakusaidia wewe. Ni wewe na wewe mtapumzika, mimi nitafanya hiyo kazi ya usafi.
Sasa kuna kibaya gani ambacho nimezungumza mimi ambacho wewe hujazungumza?
Yaani maana yake ni kwamba unajifagilia sana. Yaani wewe ndo unajipa kipaumbele kuliko mimi, naonekana kama michaa kwako.
Wewe si ndio ushika hela? Wewe si ndio ushika hela?
Basi sawa, tumalize.
Ai, sawa. Dada karibu.
Dada karibu. Welcome jumba la ugaigai.
Welcome jumba la ugaigai.
Asanteni na nimekaribia kwenye jumba la ugaigai.
Yes.
Shake it, baby.
Watoto wanachoma sigara sheri, ngoma inapigwa na.
Producer atakuwa ametoka muda mrefu eh?
Mimi sijajua sababu mimi nimekuja hapa sijamkuta. Lakini nimempigia simu ameniambia yupo bondeni hapo anakula. Vipi na nyinyi mnaimba nini?
Hamna bwana, kijana wangu ndo.
Huyu huwa tunaonana sana hapa. Poa vipi?
Producer anakuja, Chipaka anakuja.
Ah, brother.
Dogo vipi?
Safi bwana, baridi.
Shwari?
Sawa shwari.
Ah, mwanangu nilikuwa nang'ata kati pale.
Kweli bwana, na nusu saa hapa.
Eh bwana vipi mwanangu?
Salama kaka, vipi hali?
Shwari, nakuaje?
Fresh.
Dogo vipi?
Fresh bro.
Shwari?
Kama kama.
Oya, umekuja na chambi mdogo wangu? Au ndo mambo ya ugagagikoko ile uchao uchao kama kawaida? Mziki mdogo wangu bila chambi hauendi kama nilivyokuambia. Wapo wadau kibao, ni wana kibao wanaimba kishenzi. Lakini hata hapa hawavuki kwa sababu hawana nini? Hawana chambi. Sasa wewe umekuja na chambi au ndo uchawa? Au
Hamna, nimekuja na meneja.
ah.
Yeah.
Bwana, sasa hizi bwana.
Salama bwana kaka.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimekusalimia tena kwa mara ya pili kwa sababu si unajua meneja bwana ni mtu mkubwa.
Shukrani.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante.
Sasa dogo.
Mimi si mimi niko fresh leo.
Uko fresh? Uko umeliandaa fresh?
Fresh, mimi sitatoka jasho kama jana.
Ah, maana jana ulizingua. Jana ulizingua. Tuje tena tukaingia ndani huko, ukaanza tena kwenye chumba cha voko, ukaanza tena mijasho kibao kama unapiga na boxer.
Hamna. Hamna brother.
Tangulia basi kanisubiri.
Chapu.
Oya, leo jino moja mwanangu.
Chapu brother.
Ukizingua mimi sirekodi tena mwanangu, japokuwa umetoa hela.
Ile.
Okay, sawa. Mimi naitwa Kamugisha. Naitwa Kamugisha lakini ni meneja wa kijana huyu na yule mwenzake.
Huyo kafika tena jamani. Hai Arabi, huyu bwana mkubwa kila akija ana mshumaa, ana mshumaa na price. Hai hai, hii. Wamekuja wote wawili, sijui wamekuja na nini safari. Kwa mbali nasikia kama kuna harufu ya mafuta mafuta jamani. Hai, nioneni huruma. Ai, na tena hiyo. Ui! Ui!
Wewe. Unalialia nini? Eh?
Ah, dada. Mimi nimekuita hapa. Lengo langu ni hili moja.
Moja.
I want to explain you how to live this area. Yani kuishi kwenye hili eneo. Sasa umeona mimi I'm the safe one person. Yani mimi ni binadamu ambaye niko safi sana. Sasa sisi tunaishi hawa 2 o'clock, yes, 2 o'clock side.
Wawili.
Mimi unavyoniona mimi ndio Doto yule kubwa. Lakini kawaida ya mapacha, wakizaliwa mapacha, mmoja lazima awe punguani, mmoja anakuwa mzima. Kwa hiyo ulele pale umeliona lile punguani, mento haliko sawa kwenye head.
Yule ndugu yako?
Of course. Yule ana ugonjwa mmoja mbaya sana.
Ingia.
Maana yangu ni kwamba Yule ndugu yangu usimweke karibu wala usikaribiane naye. Yaani ukijaribu kukaribiana naye nakwambia ugonjwa wake ni mmoja tu. Yule ana mtindo, anakurupuka.
Mimi naitwa Producer Chipaka. Yaani mtaa huu watu wote wananijua.
Taarifa zako ninazo.
Wananijua mpaka kuku wananijua. Sababu nikigogaga midundo huko ukija hapa unakuta zimejaa kuku tu hapa. Nikiacha mziki vinalia, vikuku vinatamani yani viingie huku huku ndani. Ndio naitwa Chipaka.
Kwanza nishukuru pia kwa kukutana na mtu kama wewe kwa sababu industry ambayo tunaifanya ni moja. Lakini kitu kingine brother, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nawasimamia mziki wa vijana. Lakini management ambayo naizungumzia hapa ni management ambayo inatumia sana akili na sio swala zima la fedha. Brother, mimi nimesomea masuala ya marketing. Kwa bahati mbaya au nzuri sikufahamu kutokana na kitu ambacho nakifanya, lakini kupitia wa vijana na kuamini kipaji chao kwamba wanaimba, na wakaniambia kwamba kuna mtu anaitwa Chipaka. Hivyo hivyo kupitia mziki wao, kitu ambacho nilikuwa nakiomba, naomba tushirikiane kwa kuwasupport hawa vijana waweze kurekodi, na wakirekodi nyimbo ambayo ni nzuri, mi naamini siku moja brother utakuja kunishukuru kwamba hii studio itakuwa ni kubwa zaidi na jina lako litakuwa kubwa zaidi.
Da? Kwa hiyo mwanangu, mimi studio yangu ndogo yani. Jina langu dogo yani.
Sina maana hiyo bro, lakini nimezungumza kwa sababu kuna maproducer ambao ni maarufu sana, na sisi tunafuata nyayo zao ili tuweze kufanya jina la Chipaka lijulikane katika nchi, hata nje ya nchi pia. Kwa hiyo sina maana mbaya kuongea hivyo.
Kwa hiyo vijana wengi hawanijui. Sasa kama vijana wengi hawanijui, mimi studio yangu ndogo, na unasema kwamba wewe utanifanya mimi niwe mkubwa, siku nitakuja kukushukuru wewe. Yaani niache tena kumshukuru Mungu, nije nikushukuru wewe. Sasa kama mimi studio yangu ndogo na kuna studio nyingine huko kubwa tu zinatoa hiti nyingi yani, au sio? Kwa nini mjaenda huko? Hapa yani hapa mmefuata nini?
Sikia nikwambie.
Nakusikiliza.
Unajua wewe kitu ambacho unakifanya lazima kila mmoja utamuona mbaya. Wewe hutaki kuishi na jamii kiurafiki. Ninachokufanyia hivi sio kwa sababu ya hii 500,000 ya juzi. Kinachoniumiza mimi moyo wangu ni ile 1,000,000 yangu. Kwanza mmenipotezea muda, alafu ukaondoka na 1,000,000 yangu. I say, hey.
Sasa bwana mkubwa, yani kwa jinsi mlivyonitesa, kunifunika mishuka, mmenivalisha miwani, tena mnajisifia kabisa kwamba tunakuvalisha miwani ili tusikuonee aibu, macho yako yanatia huruma. Bado tena unawaza milioni ndugu yangu. Eh bwana, Mudi, sikia bwana. Nisamehe kakaangu bwana, maisha yaendelee bwana. Hebu nisamehe bwana, tayari. Yani asiyofunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu. Yani hapa mshanifunza watu wawili tu. Hali ni nisamehe bwana, nisameheni bwana. Napiga sana wazee. Wazee mnapiga sana afu mnaminya. Basi bora mwe mnapiga peke yake, mnapiga alafu kuna sehemu mnaminya.
Labda mimi hujanielewa vizuri, lakini
Oya bro mwanangu, mimi napiga mixing za nyimbo kali yani. Yaani au mastudio mengine unayosikia huko yanaleta ngoma zao hapa. Mimi ndo nafanya mixing, nagonga midundo. Alafu akienda kule wanaweka mataito yao. Mixing nakuja kufanya hapa, wanakujaga usiku usiku kwa sababu mchana jawe. Alafu ngoma zikitoka huko utasikia hey Liza. Is that you touch? Midundo yote nagonga mimi mwanangu hapa ndani. Nyinyi mkija huku ndo mnatudharau, mnatuchukulia sisi maproducer wa chini. Umeelewa? Sasa hapa baba arekodi mtu. Hapa arekodi mtu. Mwanangu, akili yako sio ndo tutaitumia kwenye mita. Kwamba tutaingiza akili ya bwana Kamugisha ngende ngende tutapata uniti 27 za kugongea midundo ndani. Alafu mziki sound mwanangu inakula umeme kishenzi. Sasa wewe akili yako tuje tuitumie, sio kwamba tutakuja ndo tutaitumia hapa eti ndo tupate umeme tugonge. Mwanangu, akili yako kaipeleke chooni, kajadili na mende mshikaji wangu.
Kuna siku alikurupuka akaingia kwenye jiko la chips. Akapiga jiko la chips lenye gesi, gesi kaja ikamchoma hapa. Hapa na kama uwalaza mpaka uwalaza na kama kovu hapa. Kwa hiyo nimekwambia hivi, for the time uwe very makini.
You have to be very makini in order. You have to save.
Okay, nimekuelewa kaka. Ila si tungezungumzia tu kule, ina haja gani ya kuja huku?
Aha, we kuna kitu hujaelewa. There are something you don't know in your mind. Manangu ni kwamba nimekuita hapa au nimekuita huku. Unapozungumzia mabaya ya mtu, unatakiwa ufiche au ukae eneo la kificho. Sasa nimekuita huku ili asisikie mtu yoyote au yeye hata akija tusijistukie. So you have to be very makini within this siri. Hii iwe siri. Umenielewa?
Kwa nini simwambie?
Unamwambiaje sasa? Dada.
Aya, nishakuelewa.
Sio bananga mambo. Senzetu. Oh.
Dada. Sio wewe Mambwende, huyu hapa dada. Na mazungumzo naye kidogo. Samahani, nakuomba mama.
Wewe kwanza ushanishusha sana mwanangu. Juzi tu hapa ametoka kina Liza, ametoka kina Mondi, kina nani, wote wametoka hapa. Wametoka kufanyia ma mixing yao, manyimbo yao yatatoka sio muda mrefu. Wewe mwanangu unakuja kuniambia mimi mwanangu studio yangu ndogo. Alafu unakuja unaniletea maneno. Yaani mwanangu mimi nimekuheshimu. Oya dogo. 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 Chukua takataka yako ondoka mwanangu.
Hapana producer. Mimi sio meneja yangu bana. Mimi nimekuja tu kuna nini kufanya nani kazi kaka. Mimi sio meneja yangu, simjui mimi.
Alafu wewe dogo unajua usinigeuze mimi chizi mwanangu. Wewe umekuja umenitambulisha huyu ni nani? Meneja wako. Nimemsalimia kwa heshima zote. Nikajua mambo yatakuwa skili kankara. Mwisho wa siku anakuja kuongea utumbo utumbo tu. Alafu wewe dogo mimi nilikuwa nakuonea huruma kishenzi mshikaji wangu. Unapiga deki pale kuanzia asubuhi mpaka usiku. Watu kibao wakipita tuna viatu ushafuta. Hivi unajua kwa nini nyimbo yako nilirekodi verse moja tu afu nikaitupilia pembeni? Kwa sababu inanichosha. Dogo nikianza tu kutaka kupiga mixing kidogo nakwambia wewe akanichukulia hata maji ya buku. Naambia bro, sina hata mia. Leo unakuja na meneja unaleta tena uchafu.
Hamna bro.
Eh bana, mimi sitaki kusikia kitu. Oya, sepeni. Oya, nisikuone tena.
Producer, naomba nisamehe. Mimi hata kudeki nitadeki producer.
Oya, niletee pangala. Dogo niletee. Chomoka zako. Jikata.
Ugaigai, yeah. Ugaigai.
Oh. Sasa si uende kwani wewe baba, naongea na huyu huku, wewe nenda. Wewe vipi baba? Sasa sikia dadangu. Nimeshtushwa sana kukuona unaongea na ndugu yangu, mnatoka pale kupiga story, si mnazungumza kitu gani? Alafu mnaondoka, jamaa anatamba. Nimesikitishwa sana kwa sababu matatizo ya ndugu yangu nayafahamu. Na nikasema huyu amekaa naye bila tatizo lolote kutokea. Ulivyokaa naye pale hamna chochote ulichokiona mbele yake, labda kinatokea mbele yake, labda ana ugonjwa wa kufakatuka. Yule wakati huo tuko shuleni, uniform yake huwa inaekagwa chata fulani nyekundu hapa. Maana yake huyo hata mwalimu haruhusiwi kumpiga mikwaju. Ana ugonjwa yule wa kifafa. Kuna wakati yule hata usiku akilala anaota kama labda vile yeye ni zombie anatafuna watu. Muda mwingine mimi mpaka ndevu zangu unaona umenyonyoka nyonyoka huko. Yeye ndo anazitafuna kama bisi. Kwa hiyo ana matatizo mengi sana. Alafu anaweza akakukaba yule, akakushikilia mpaka akakuua. Hayo ndo matatizo yake. Yaani kama ana majini, ana maruani, umeelewa vizuri? Kwa hiyo usipende sana dada yangu kukaa naye karibu. Usipende sana ndugu yangu yule. Alafu mimi ndo nimekutoa kule mpaka nakupangisha hapa, nimekwambia na ndugu yangu namjua. Na sitaki wewe uame kwa sababu matatizo yake.
Mbona siwaelewi? Yule ananiambia wewe unaumwa, na yule ananiambia yule anaumwa, sasa nimuelewe nani?
Kaniwahi. Kwa hiyo yeye kakwambia mimi nina ugonjwa.
Kanaambia una ugonjwa wa kurupuka, sijui ulishawahi kudondoka kwenye mafuta, hiyo alama yako ya hapa hiyo. Ushawahi kudondoka kwenye moto ukaungua sijui.
Ngoja nikuondoe hofu. Huyu aliyekwambia mimi nina ugonjwa ndo mgonjwa. Na tatizo lake lingine ni hilo hilo, kuongea uongo na unafiki. Usimweke karibu. Mimi hapa ndo kijana mstaarabu niliyekutoa pale barabarani uliponiambia jana nataka chumba, mpaka nimekuleta nyumbani hapa. Ni mstaarabu na hekima zangu. Hata ukiangalia mimi mwenyewe personality yangu ni mtu mmoja ambaye kama vile afisa. Yule unamwona kidogo kama mento.
Okay, sawa, nimeelewa basi.
Sawa. Naomba nikutoe kidudu hapa. Okay. Yeah, kuna kidudu.
Okay.
Ya sawa. Ng'ombe ananimaliza mimi huyu. Ananiambia mimi nina ugonjwa kumbe. Kashaanza kumpenda na yeye. Sasa hapa mwendo wa kupondeana mpaka kieleweke, afe mundu afe nyani, sijui anasemaga wenyewe.
Hili halina tabu. Mimi nikuambie kitu kimoja.
Ninakuheshimu kwa sababu ya umri wako. Ninakuheshimu kwa sababu ya umri wako.
Ya umri wangu. Sasa usingekuja na barabendi, unavuta barabendi alafu unaiachia.
Tulia bwana.
Natulia.
Ninapozungumza kwanza nisikilize. Unachotakiwa wewe, umri wako umeshakuwa mkubwa. Uachane na huu ugaigai. Ushanielewa?
Kweli.
Uachane na ugaigai.
Ugaigai.
Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo leo nitakuachia uwe huru. Kama nitagundua unaendelea na ugaigai wako huko uraiani, safari hii nitakapokupeleka ni Lugalo au Ngerengere. Sisi tunaelewana? Hey.
Ni sawa mkuu, mimi nashukuru.
Ila nisisikie tena kwamba huko unapokwenda kuna ugaigai.
Sasa baba, mimi nilikuwa nina shida moja.
Hey.
Mimi nilikuwa nina shida moja. Nilikuwa naomba unisaidie 100,000 tu.
100,000 ya nini?
100,000 hiyo nataka nifanyie nauri niende Uingereza katika msiba wa Malkia Elizabeth.
Wewe unajua wewe.
Yeah. La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo. Ugaigai fulo mubasha la la la. Wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya. Uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunya